Bariki na watakia ujumbe mwema kutoka mtumishi wa Bwana. Karibu sana mtu wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama, salimia watu watano, waambie leo lazima Mungu ayabariki maisha yako na ayavushe kwenye ng'ambo nyingine katika jina. Hakikisha unasalimia watu watano. Yule mmoja salimii basi atakuwa ndio mchawi leo ametutembelea humu ndani. Unaweza kuchukua nafasi yako.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Haleluya. Unajua vitu vya Mungu, Mungu akiongea haufai kutumia intellectual ya kawaida. Maana vitu vingine havimake sense. Bwana sifiwe. Vitu vya Mungu vinaweza kosa kuonyesha sense, lakini vina results, vina matokeo. Haleluya. Unaweza kuona umuhimu haupo hapa, lakini mwisho wa siku na una matokeo. Kutii ni mlango mkubwa wa baraka. Na kama kuna mahali shetani ametukamata, amekamata umakini wetu na hali ya kutokutii. Mungu anatamani akubariki, Mungu anatamani afungue milango, lakini akija katika maeneo yako ya kutii anapata kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile Mwanzo 22:15 hadi 18. Genesis chapter number 22 verse 15 to verses number 18.
Soma.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Angalia, kwa sababu ya Ibrahimu baba wetu wa imani kutii sauti ya Bwana, matokeo yake tunapata baraka, maana sisi ni sehemu ya mbegu ya Ibrahimu. Haleluya! Kwa sababu ya kutii sauti, kwa sababu umetii. Haleluya! Utiifu wako unafanyika mlango wa baraka juu ya uzao wako.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Haleluya! So ukiyafuata maagizo haya yalivyoandika, yanavyokuuliza kuyafanya, hii hapa ndiyo sauti ya Mungu. Yaani unapotii Mungu ni mlango unafungua wa baraka. Utatembelewa na malaika. Haleluya! Utatembelewa na mbingu. Mbingu italipa gharama ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni na hawezi kwenda kinyume na kanuni alizoziweka. Kanuni ni nchi, China ni nchi ya communist, haimwamini Mungu, lakini kwenye sheria zao wanatumia sheria 10 za Biblia, na ndio unaona wanastawi, wanashinda. Kwa nini? Msingi wa hiyo nchi ni neno la Mungu. Mimi nilikuwa nahubiria mmoja anasema huyu Yesu hata sijui ni nini unachokisema. Maana sisi tunaamini ndani ya wenyewe. We believe in ourselves. Na matokeo ya kutii ina maana hakuna adui ataweza kusimama na wewe, kinyume na wewe. Haleluya. Maana adui zako wanageuka adui wa Mungu unapotii. Maana kitendo cha kutii kinamfanya Mungu anaingia kuwa sehemu ya kampuni yako. You become one of the teammates na Mungu. Unafanyika mmoja wa timu moja na Mungu. Na Paulo anauliza, Mungu akiwa upande wetu, haleluya, ni nani atakaye kuwa kinyume nasi? Mtaje mmoja, hamna. Ukipata kamtu kadogo hivi hakana hata mwili, lakini ana Yesu akiwa upande wake. Angalia Daudi, kitoto cha miaka 17 kinamwangalia Goliathi.
Namba 9, jitu la mtu anamwambia ninakuja kwako katika jina la Bwana. Haleluya! Maana Daudi alijua aliye upande wangu ni mkuu kuliko yule aliye duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotii unaingia kwenye kambi ama unamleta Mungu kwenye kambi ya maisha yako. Sema amen. Nguvu ya utiifu inamleta Mungu katika kambi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda kwa kutii. Kuna vita unashinda kwa kutii.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.